Nadhani huu ni mwezi wa kwanza umeisha, lakini toka nimehudhuria hapa kanisani Jumapili iliyopita ndio nilikuja, na nadhani hili ni kosa kubwa sana ambalo nimelitenda. Nilipotoka nimejifungua huyu mtoto sijawahi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Niliahidi kwamba nitakuja kumshukuru hapa Mwenyezi Mungu kwenye hii madhabahu, kwa sababu ni mambo makubwa sana amenitendea Mwenyezi Mungu. Na pia baba yangu na mama yangu wa kiroho wamenishika sana mkono mpaka mimi kufanya ya kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kama zawadi niliyoiahidi kwamba Mungu akiniwezesha nikampata huyu mwanangu nitakuja kumkomboa kwenye madhabahu hii. Lakini nilipofika Jumapili ya kwanza iliyonikuta hapa, sikuweza kufanikiwa kuja hapa. Ni uvivu tu, wala hakuna kilichonisababisha mimi ile sadaka ambayo nilikuwa nayo kwa ajili ya kuja kumkomboa mwanangu. Jumapili iliyofuata tena nilishindwa kuja kanisani kwa sababu sikuwa na sadaka. Nilikaa. Jumapili ya tatu tena sikuweza kufika kwa sababu sikuwa na sadaka. Nikasema sitaenda kanisani mpaka nitakapopata sadaka. Jumapili ya nne ambayo ilikuwa ni Jumapili iliyopita sikuwa na sadaka, lakini nilisubiri haijaisha. Jumapili hii tena ambayo ilikuwa ni jana, niliahidi kwamba sitakuja kanisani kwa sababu pia nilikuwa sijapata sadaka. Nimekaa, ilipofika asubuhi, sijui tu, yani ni Mungu tu, yawezekana ni nguvu hii ya msamaha ya shukurani ndio, na ninaamini nitakuja nitalifanikisha hili. Nimepitia changamoto sana nikiwa na ujauzito wa huyu mtoto wangu. Nimepitia changamoto kubwa sana mpaka mimba yangu kufika miezi 9, mpaka ilikuwa inafika hatua nimelala nasema hivi, huyu mtoto huyu tumboni ana vichwa vingapi? Maana nikishika hapa pametuna, nikishika hapa pametuna. Ni kwa sababu tu ya uoga niliokuwa nao katika maisha yangu. Baada ya kwenda, haikuishia hapo, babangu pia alikuwa upande wangu. Tuliomba sana, tuliomba sana, na nilijipa moyo ndio kumpata mwanangu huyu. Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa matendo yake makuu aliyoweza kunitendea katika maisha yangu kwa ajili ya kumfanikisha kupata mtoto wangu huyu. Nawapenda sana jamani.
Napenda kumkaribisha mzee kiongozi.